Wamekatisha maisha yake kwa uzembe wao. Baba mlezi na mama mzazi wamekatisha maisha ya huyu mtoto na ndoto za huyu mtoto kwa uzembe wao. Yaani dhambi haiwachi salama. Tusije tunasema eti vifo ni mpaka, kuna vifo vya kujitakia. Sio kila kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili iliyo njema kabisa. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kunifanya niendelee na majukumu mengine. Kama ilivyo kawaida, Jumapili mara zote tumekuwa tukimtembelea kaka yetu Konki Master. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Salamu alaykum.
Alaikum salam. Karibu Mambas 24.
Jumapili ya leo kwa upande wako kumekucha vipi?
Nimeamka salama. Upendo, amani na furaha na umiliki. Kwa hiyo chuki, wivu na roho mbaya vyote havipo Mambas 24. So we live your life man. Kwa hiyo niko poa. Kwa ndio maana umeniwahi hapo, ulitaka kuja jana nikakwambia njoo leo Jumapili. Ndio maana tumalizane hapa afu mimi niendelee na utaratibu wangu wa ibada.
Sawa, Konki Master, tunafahamu kwamba kifo ni sehemu ya maisha ya binadamu yoyote yule, kwamba ni lazima tutapitia kifo. Katika maisha yako wewe, ni kifo cha mtu gani wa karibu yako kilikuumiza sana?
Unajua mimi mtu akifa, especially mtu mzima, sijawahi kumlilia mtu mzima akifa, sababu is better apumzike. Kama kuishi kaishi miaka mingi is enough. Lakini kifo ambacho kinaweza kikaniumiza ni cha mtoto, lakini sio mtu mzima. Na ndio maana hata babangu mzazi alipofariki dunia mpaka namzika mpaka leo sijawahi kutoa machozi, sababu kupumzika kwa amani, kufa ni wajibu. Kwa mtu mzima kufariki siwezi kulia. Lakini na ndio maana mimi nilivyo, mtu akifariki akipumzika huwa namuonea wivu, kwa sababu mimi niliye duniani ndio bado nahangaika. Sio, umenielewa vizuri?
Kwa maana hiyo unatamani kufa?
Hujanielewa point? Point hujaelewa. Mimi mtu akifariki ninachokifanya ni kupiga magoti na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu roho yako aipumzishe mahala pema peponi. Kwa hiyo sijawahi kutoa machozi eti mtu amefariki nikaanza kutoa machozi. Yaani mimi nikiambiwa fulani amefariki nitakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Ila kwa mtoto akifariki ndo naumia zaidi.
Kuna neno umelitoa kwamba mtu akifariki huwa unamuonea wivu. Unajua neno wivu ni lazima ulifafanue vizuri, ndio maana nikakuuliza. Kwa maana hiyo wewe ulipo unatamani kufa?
Sababu mtu ambaye amefariki hasikii njaa. Mtu ambaye amefariki hawezi kurogwa. Mtu ambaye amefariki, yani shida yoyote ya kidunia tena kwake haipo, yeye amepumzika. Ushanielewa vizuri. Lakini sisi tulio hai ndo bado, ndo maana naambiwa maisha ni vita. Kwa hiyo ukiwa hai bado uko kwenye vita, lakini aliyefariki hayuko kwenye vita tena. Na ndio maana mimi na roho ya kijeshi. Ndio maana wanajeshi, uwezo ukakuta mwanajeshi mwenzao amepigwa risasi ameanguka pale afu akaanza kulia. Wanani wanasonga mbele. Kwa hiyo mimi Mambas 24 sisi tuna roho ya kijeshi. Na ndio maana hatuwezi mtu kafariki tukaanza kujilizaliza. Ndio maana hata wanajeshi kwenye vita, mwanajeshi amepigwa risasi pale, wenyewe wanasonga mbele, wanamhifadhi hapa, wanasonga mbele. Kwa hiyo nafikiri umenielewa sasa kwamba mimi nina roho ya kijeshi.
Unaogopa kufa?
Hujanielewa point. Unajua leo wananichanga hiyo. Nakwambia siogopi kufa, ila sisi tuna roho ya kijeshi. Nikisikia mtu amefariki mimi nakuombea. Yeah.
Sawa, Konki Master, katika maelezo yako umesema unaumia sana Unapoona mtoto mdogo amefariki, lakini kwa mtu mzima ni sehemu ya kawaida na unaona haiwezi kukuumiza sana. Ikitokea kwa mtoto mdogo ndipo inakuumiza zaidi. Kuna kifo cha mtoto mdogo kimetokea, anaitwa Grayson huko Dodoma. Mazingira ya kifo chake kwa taarifa ambazo mpaka sasa tunazipata ni kwamba mama mzazi alitoka akaenda sehemu na mume wake ama tuseme mpenzi wake. Baada ya kutoka, mtoto alimkabidhi kwa dereva bodaboda ambaye mara nyingi huwa anawasafirisha. Sasa alimkabidhi mtoto kwa yule kwamba niangalizie mtoto, lakini aliporudi mtoto akakuta ameshafariki. Na taarifa ambazo zipo mpaka muda huu kwamba mtoto yule alipigwa na kitu kizito. Mazingira ya kifo cha mtoto Grayson, Konki Master, unaweza ukaweka neno gani hapo?
Nina pointi nyingi kwenye kifo, kwa sababu kama siku nzima ya jana nimekaa kwenye mtandao nikawa nafuatilia comment, wanasema sijui Chief Goodlove kamtoa kafara na vitu, yani comment nyingi ni kwamba mtoto katolewa kafara na Chief Goodlove. But mimi kwangu sina comment kwa sababu mimi sio malaika. Kwa hiyo hilo la kafara mimi siwezi kulizungumzia zaidi, umeshanielewa vizuri. Lakini comment nyingi zinapozungumzia Chief Goodlove kamtoa yule mtoto kafara, wanamwataki na vitu kama hivyo, lakini mimi siwezi kujikita kwenye hilo kwa sababu I'm not sure. Mimi naongeleaga kitu ambacho nina uhakika nacho 100%. Umeshanielewa vizuri. So tuachane na mambo ya kafara. Mimi naweza kuzungumzia kwamba, na ndio maana watoto siku hizi, hakuna mtoto sasa hivi ambaye anahitaji ulinzi mkubwa sana kutoka kwa wazazi. Yaani mtoto anahitaji ulinzi mkubwa sana kutoka kwa wazazi. Tuache kuwa bize aidha kwenye kutafuta pesa, aidha kwenye starehe, tuwalinde watoto. Na ndio maana nikija kuangalia hii situation ilivyo, mimi nilivyoifuatilia, Chief Goodlove ana matatizo. Yaani kwamba kwenye hili ana matatizo. Hilo tatizo hilopo kwa Chief Goodlove na huyu mwanamke kuna tatizo kuhusiana na nani? Na huyu mtoto Grayson. Sio, umeshanielewa vizuri? Kumwacha mtoto na bodaboda, sababu huwa ndo anawaendesha. Unamwamini vipi huyo bodaboda? So mimi ninavyojua bodaboda asilimia, tuseme 100%, bodaboda tunaweza tukasema 50% ndio wapo ambao ni waaminifu, lakini wengi bodaboda ni vibaka. Bodaboda anaweza akakuchukua, ushanielewa, kumbe kashapanga na watu kule, mkafika sema kajifanya mafuta yameisha, watu wanatokea mapolini wanakukaba kwa sababu kashawaambia yule ana hela. Kwa hiyo bodaboda Tanzania 50% ni waaminifu, 50% sio waaminifu, wengi ni vibaka. Kila mtu anajua hilo. So utamwachiaje mtoto bodaboda kisa anaoendesha? Na ndio maana hata ningesikia huyo Grayson kalawitiwa nisingeshangaa, sababu mama mjinga, hata mama baba mlezi ni mjinga. Ushanaelewa?
Hawakuweka uangalifu wa kutosha kwa mtoto.
Ndio maana niache niongee. Kumwachia mwanao wa miaka 6 bodaboda, hata kama ni wa miaka 10, unamwamini vipi kwa majanga yaliyopo ya sasa hivi watoto wanalawitiwa? Sasa hivi hata mjomba aje nyumbani kwako, na mpaka sasa hivi hata serikali na mpango hapa, mtu anakuja nyumbani, awe mjomba awe nani, usimwamini kwenye watoto wako. Sababu nakuta jitu limetumwa na mganga kule, kalawiti mtoto ndio upate utajiri. Alafu wewe unamwacha mwanao miaka 6 eti na boda boda. Una maana gani? Hilo la kwanza. Kwa hiyo huyu mtoto Grayson, rest in peace yangu. Lakini hawajamtendea haki huyo Chief Goodlove pamoja na huyo Jojo mnayesema.
Chief Godlove yeye ni baba wa hiari.
Hujanielewa point, twende taratibu. Usiweze ukanizingua. Hili jambo ni zito. Chief Goodlove na huyu mwanamke hawajamtendea haki, yani wamempokonya uhai huyu mtoto. Kwa maana kumpokonya uhai huyu mtoto na maanisha kwamba wamekatisha maisha yake kwa uzembe wao. Baba mlezi na mama mzazi wamekatisha maisha ya huyu mtoto na ndoto za huyu mtoto kwa uzembe wao. Yaani dhambi haiwachi salama. Tusije tunasema eti vifo ni mpaka, kuna vifo vya kujitakia. Sio kila kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Matrafiki kila siku wanasema usiendeshe gari ukiwa umelewa, umeenda kupiga mzingo umekufa. Mwenyezi Mungu alikwambia ulewe? Unafanya mangono yako ovyo ovyo kila siku, na umalaya wako, unapata ukimwi unakufa, ni mipango ya Mungu? Mwenyezi Mungu alikwambia uzini? Umeenda kuiba sio nini, umechoma moto kwa Mwenyezi Mungu alikutuma ukaibe? Unakunywa mapombe ovyo ovyo ya kupima, mara maugoro, mara mafigo yameoza, umekufa. Ni mipango ya Mungu? Kwa sio kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huyo ni nani jamaa? Okay. Shanaelewa. Kwa hiyo sio kifo, kila kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hiki kifo cha Grayson sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Ni uzembe wa wazazi. Ni uzembe
wa wazazi.
Ndio maana mtoto kavamiwa, kapigwa na kitu kizito. Ni uzembe wa wazazi. Sasa hapa sijajua paka watu wakamvamia huyu mtoto. Ni hao wavamizi wanabifu na huyu mwanamke au wanabifu na chifu? Washanaelewa hapo? Huyu mtoto hawezi kuvamiwa akapigwa. Kwa hiyo hapa kuna revenge. Eiza mama ana matatizo na watu, eiza baba mlezi ana matatizo na watu. Ndio maana watu wameenda kulipiza kisasi. Hilo point nyingine. Point nyingine, Chief Goodlove na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mfanya biashara pale Dodoma.